Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Yasinta Elias, ninaishi Tabata, ninaabudu katika kanisa la Golgotha Intercessor. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumezoea vinyago ni mapambo yaliyoko manjiani huko mabarabarani. Baadhi ya watu wanaweza penda kuweka vinyago ndani kama mapambo, lakini kuna watu wameweka vinyago mioyoni mwao. Kuna watu wameweka miungu mioyoni mwao. Kuna watu wameweka vitu visivyofaa ndani yao. Vinyago ndani ya moyo wako. Unawekaje vinyago ndani ya moyo wako? Unawekaje sanamu ndani ya moyo wako? Ni vile vitu ambavyo viko kinyume na mapenzi ya Mungu na wewe ndo unavishikilia. Humwambii mtu, lakini umeweka hirizi ndani ya moyo wako. Kuwa makini na moyo wako. Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Moyo wako, moyo wako. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Moyo wako, moyoni mwako umeweka vinyago vinavyokukosesha, umeweka vinyago vinavyofanya ibada yako isiwe takatifu. Vinyago ndani ya moyo. Kwa jinsi gani? Kuna watu wanasema umembeba mtu moyoni, amekuwa kinyago ndani ya moyo wako, kwamba fulani sitakaa nimsamehe, fulani sitakaa nimsaidie, fulani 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 fulani. Biblia inasema anayekosesha na anayekosa wote wanaingia kwenye hatia. Ondoa vinyago ndani ya moyo wako. Umeweka vinyago ndani ya moyo ambavyo vinakukosesha wewe, vinakuponza wewe, vinakupoteza wewe. Achilia hayo mavitu yaliyokaa moyoni. Mbingu ipi unaenda wewe uliyeokoka, wewe unayemcha Mungu? Ndani ya moyo wako umebeba shutuma, umebeba lawama, umebeba chuki. Unasema sitakaa nisamehe, sitakaa nifanye hivi, sitakaa. Wewe kwa nini ufanye hayo yote? Hivyo ni vinyago ndani ya moyo wako. Huyo ni shetani ndani ya moyo wako. Mfungulie, mwambie shetani, toka ndani yangu, ninataka kumtaka Bwana, ninataka kumtafuta Bwana. Ondoa kabisa mambo yasiyofaa ndani ya moyo wako. Linda moyo wako, usiweke vinyago ndani yake. Jitenge na mambo ya uovu, jitenge na vitu visivyofaa. Ezekiel 14 tukianzia mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema, ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia, wakaketi mbele yangu. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, watu hawa wametoa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, nao wameweka kwazo la uovu mbele ya nyuso zao. Je, ni haki yangu? Je, ni laiki yangu niulizwe na wao katika neno lolote? Basi sema nao uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba wa Israeli atwae vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuviweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawasawa na wingi wa sanamu zake, ili niwaambie nyumba ya Israeli kwa mioyo yao wenyewe, kwa sababu wamefarakana nami kwa vinyago vyao. Kwa sababu hiyo uwaambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, rudini ninyi mkageuke na kuviacha vinyago vyenu, mkageuze nyuso zenu zisielekee machukizo yenu yote. Kwa maana kila mtu wa nyumba ya Israeli au wa wageni wakao katika Israeli ajitengae nami na kuvitoa vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu Mbele ya uso wake. Kisha akamwendea nabii na kuniuliza neno kwa ajili ya nafsi yake. Mimi Bwana nitajibu mimi mwenyewe, nami nitaukaza uso wangu juu ya mtu yule na kumfanya kuwa ajabu, awe mithali, awe ishara, nami nitamkatilia mbali, asiwe kati ya watu wangu. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Vinyago ndani ya moyo wako, ondoa vinyago. Biblia inasema weka mbali uovu wote, ondoa machukizo, ondoa, ondoa, ondoa. Mwili wa mwanadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wa mwanadamu ni mali ya Mungu. Ruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako. Ondoa makwazo hayo ndani yako, ondoa hivyo vinyago, havina sababu ya kukaa ndani yako. Vinyago, ondoa vinyago ndani yako. Biblia inasema Efraim ni njiwa mpumbavu, anamwita Ashuru, anakwenda Misri. Unaambiwa acha dhambi, ndio unaenda unakimbilia dhambi. Biblia inasema ikimbieni zinaa, ndio watu wanakimbilia zinaa. Ondoa vinyago ndani yako, mtu wa Mungu. Katika kitabu cha Hosea sura ya 6 na mstari wa 8, maneno ya Mungu yanasema Efraim amejichanganya na mataifa. Efraim ni mkate usiogeuzwa. Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari. Geuka! Biblia inasema Efraimu ni mkate usiogeuza. Sehemu nyingine anasema Efraimu amejichanganya na mataifa, mwache. Sehemu nyingine anasema kwamba Efraimu ni njiwa mpumbavu, anamwita Ashuru, anaelekea Misri. Wewe kwa nini uweke vinyago ndani yako? Ondoa kila takataka ndani yako, ondoa kila uovu ndani yako, ondoa kila upuuzi na ujinga ndani yako. Wewe ni kiumbe ambaye una thamani mbele za Bwana. Wewe ni mtu ambaye Mungu anakuona na anajivunia wewe. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 na mstari wa 20 anasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwamba unapoyarudia hayo maovu, Mungu anakuacha. Ondoa hivyo vinyago ndani yako. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 anasema na mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema, ikiwa mumeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mumwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Vinyago vya nini? Ondoa uovu. Ikiwa umeonja ya kuwa Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye, jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule tena lenye heshima. Ondoa vinyago, ondoa miungu migeni moyoni mwako, ondoa takataka zote. Kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa kwanza na wa pili, maneno ya Mungu yanasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka upande kwenda Betheli. Akamwambia, ondoka upande kwenda Betheli, ukae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau nduguyo. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mkajisafishe, mkabadili nguo zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatakiwa tuondoe miungu migeni iliyoko kwetu, miungu migeni, tuondoe miungu migeni, tuondoe takataka zote, tuondoe uovu wote, tuondoe hila zote, tuondoe miungu migeni, tuondoe vinyago ndani yetu. Vinyago ni nini basi? Vinyago ni mambo yasiyofaa. Vinyago ni tamthilia ambayo unaipenda kuliko Mungu.
Imejaa moyoni mwako kuliko Mungu. Kuwa makini, mtu wa Mungu. Ondoa vinyago vyote ndani yako, ondoa miungu migeni ndani yako, ondoa machukizo ndani yako, ondoa kila uovu ndani yako. Hizi dhambi zinazotuzinga kwa upesi ziondoe. Mtafakari Bwana, mtafute Bwana, mtumaini Mungu, mtegemee yeye, mwangalie yeye aliye mwamba na mwokozi wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Inatupasa tumtafute Mungu kwa mioyo yetu yote, tumtafakari yeye, tuondoe haya madhambi yanayotuzinga haraka haraka, tuondoe haya madhambi yanayotufuatilia. Biblia inasema iweni watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Jamani, utakatifu inawezekana, ni kuamua tu, ni kuamua kwamba mimi tena haya mambo basi, mimi ulevi basi, mimi ugomvi basi, mimi wizi basi, mimi matusi basi, mimi masengenyo sitaki tena. Tunatakiwa tuwe watakatifu kama Mungu wetu alivyo mtakatifu. Mungu awabariki sana.